Kuna watu pia huwa nasikia wanasema ya kwamba presha na kisukari ni mtu na mdogo wake. Hii ni kauli ambayo wagonjwa wengi wanayo na huwa wanafikiria kwamba basi wewe ukishaambiwa una shinikizo la juu la damu basi mdogo wake yuko anakuja Kwa hiyo kumbe tunakaririshwa ya kwamba tunatakiwa tupokee yote mawili siku unapoambiwa mmojawapo unaye.
Kisukari.
Kwamba ukiambiwa una kisukari ujue presha inakuja. Ukiambiwa una presha ujue kisukari kinakuja.
Kisukari anakuja.
Ndo tafsiri yake ambayo ipo katika jamii. Lakini haiko hivyo.
Sio kweli.
Sio kweli. Kila mtu huwa ana sababu yake kwa nini amepatwa na shinikizo la juu la damu. Kwa mfano, mtu anaweza kaa anasema mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, nina ugonjwa tu wa presha ya juu ya damu, lakini mimi sina ugonjwa wa kisukari. Namshukuru Mungu katika hilo. Kumbe huyu mtu yuko kwenye hatua za awali za ugonjwa wa kisukari, na hicho kitu ambacho ametamkiwa leo ni shamla shamla, ni dalili za mvua, ni mawingu.
Bila kujua.
Ni sana mvua inapotaka kunyesha, kinachoanza ni nini? Upepo, mawingu, umeelewa, baridi, radi, manyunyu kwa mbali, afu ndo inakuja mvua yenyewe.
Mvua yenyewe.
Sasa ukiambiwa una shinikizo la juu la damu, mtu yeyote ambaye ameambiwa na shinikizo la juu la damu anatakiwa aende hospitalini aombe kufanyiwa uchunguzi wa kina wa ugonjwa wa kisukari, kwa sababu wengi huwa wana kisukari kilichojificha, kilichotanguliza shamla shamla zake. Ni sawa na msafara wa rais, tunatanguliza pikipiki, tunatanguliza matrafiki kupanua njia, msafara wa rais unakuja.
Ndiyo.
Sasa hizo ni shamra shamra. Nachotaka kukuambia tu kwamba ugonjwa wa kisukari ni ugonjwa wa mishipa ya damu.
Ndiyo. Kivipi?
Kwa sababu ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya macho, unapofuka kwa sababu mishipa yako ya damu imeathirika.
Ndiyo,
Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya miguu. Mguu ukipata kidonda hauponi kwa sababu mishipa ya damu imeathirika. Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya moyo, unapata shambulio la moyo. Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya figo. Figo zinashindwa kufanya kazi vizuri, figo zinaumia, zinasononeka kwa sababu damu haifiki ya kutosha.
Ndiyo.
Ni ugonjwa ambao unaathiri mishipa ya damu ya maumbile ya mwanaume.